Stori ni nyingi sana kutoka Uholanzi na ni Wasafi Media. Tunajaribu kuzungumza na ndugu zetu wa Tanzania ambao wako hapa Uholanzi wanajishughulisha na mishemishe mbalimbali, na tunakwambia hapa ni kama nyumbani kutokana na namna ambavyo nimekutana na Watanzania ambao tumepokelewa vizuri. Stori ni nyingi, watu wamemisi nyumbani, na moja kati ya ma DJ wakubwa au maarufu ambao wanatokea Tanzania lakini wako Uholanzi ni DJ Mouss, mtazamaji ambao unamuona hapa mbele yangu. Mambo vipi?
Mambo poa sana, vipi wewe?
Poa. Uholanzi mnatunyima nini?
Uholanzi kwa sasa hivi tunawanyima jua kwa sababu kwetu ndio kilio chetu kikubwa.
Jua.
Jua.
Nimekuja na baridi lakini
Hilo waisee liache airport. Tunahitaji sana joto kuliko baridi kwa sasa hivi.
mnahitaji joto, na naona leo jua ndo limeanza.
Sasa hivi ndo tumeanza, tumeingia kwenye season ya summertime. Kwa hiyo hapa mission ni nyingi sana. Yeah.
Okay. Kwa Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa na anatuambie maisha ya udj Tanzania na hapa tofauti yake ukoje?
Kwa bahati mbaya udj wangu nilianzia Netherlands. Mi nilitoka nyumbani kama mpenda mziki, ni dansa mzuri.
Okay.
Kwa hiyo kwa udj siwezi kujua Tanzania ikoje, siwezi kulinganisha, ila labda experience ya Europe hiyo inaweza kuwa.
Okay.
Yeah.
Ina maana haujawahi kuja nyumbani kufanya udj ya aina yoyote?
Sijawahi kupata bahati hiyo kwa sababu mara nyingi nikija ninakaa wiki 3 niende nyumbani, ndugu jamaa na marafiki, muda umeisha, niwahi kurudi kazini.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi kupata hiyo nafasi, labda ukinipatia wewe.
Okay, na nishakupatia tayari kwa sababu moja kati ya media ambayo ina ma DJ wengi ni Wasafi.
Ndio. Na imekuwa ni ndoto yangu kubwa sana siku moja nifike Wasafi nionyeshe nilicho nacho.
Yeah. Okay.
I think nina kitu tofauti.
Safi kabisa. Na of course kwa sababu huku nje tayari kuna exposure kubwa kabisa ambayo ni tofauti na kule nyumbani. Hebu tuambie maisha ya udj hapa unayaonaje?
Maisha ya DJ hapa ni mazuri, lakini kila chochote kilichopo hakikosi challenge. Especially kwa zamani ukiwa unaanza lazima upate ugumu, kwa sababu community kuikubalisha mpaka ikukubali inahitaji time, kwa sababu watu wako busy wanakimbizana na maisha, muda wa kuenjoy mpaka watu wakuelewe unahitaji uume meno sana. Kwa hiyo hiyo ndio challenge, lakini kwa sasa hivi wanasema asiyeshukuru kidogo ashukuru kikubwa.
Okay. Okay.
Nashukuru Mungu kwa sasa hivi. Ndio maana ukiacha DJ Mouss naitwa jina lingine ni The Schengen DJ. Kwa hiyo nakubalika nchi kadhaa zilizonizunguka kwa sasa hivi.
Schengen DJ, nadhani umeielewa hiyo code.
Yeah.
Hebu niambie hapa Netherlands uko kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Netherlands kwa sasa ni miaka 21.
Oh!
Nilivyomaliza tu mimi form 4 hata majibu siyajui. Moja kwa moja nilifanya mtihani nikijua naondoka. Kwa hiyo nina miaka 21 kwa sasa Netherlands.
Okay. Miaka 21. Okay. Naambiwa hapa maisha mambo ni mazuri kweli kweli.
Kweli ni mazuri, na ndio maana unakuta miaka 20 bado nipo.
Yes.
Nikisema sio mazuri, mtu angekuuliza mbona bado upo. Kwa hiyo unashukuru Mungu, maisha ni mazuri.
Okay. Okay, Mouss, kwa sababu mhusika sana kwenye DJ ni muziki huo.
Ndio.
Natamani kujua jinsi ambavyo Netherlands hapa wanaupokeaje muziki wa Tanzania, soko likoje labda kwa wasanii kuja kufanya show, kwa mtazamo wako.
Kwa sasa hivi kwa kweli najisikia kama Simba niseme, kwa sababu zamani ulikuwa ukishaonekana DJ Mtanzania, na most of the time lazima ukutane na ma DJ wa nchi tofauti, kwa sababu Watanzania sio wengi.
Ala. Yes.
Walikuwa ukishaonekana una set DJ yako pale hapo, where you from? I'm from Tanzania, unaonekana underdog yani.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi Bongo Flava imekuwa kubwa sana, yani kila sehemu nayoenda najisikia ni mfalme.
Wow.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko vizuri sana kwa Bongo Flava.
Okay. Tukiachana na club ambapo mnapiga kwenye show, vipi kuhusiana na radio za hapa? Zinapiga muziki wa Tanzania?
Oh, yes, radio za hapa zinapiga muziki wa Tanzania, japo sio sana, lakini zinapiga sana.
Really?
Kuna ngoma ambazo zinapigwa hata ukiwa makazini kwetu huko, ukiweka radio unaweza ukasikia mtu anakuita, hey, muziki kutoka Tanzania unapiga. Kwa hiyo zinapiga piga, wanaanza kurecognize muziki wa Tanzania.
Wow. Okay.
Yeah.
Kwa mfano ni wasanii gani hapa unadhani wanakubalika sana?
Always hilo swali kila mtu hapa atajua ni nani tu. Always namba moja ni Simba, Diamond Platnumz ameshika sana, yani anatufanya tuwe proud.
Mimi mwenyewe na wow.
Yani binafsi ananifanya nivimbe, sio kwa sababu namjua personal, lakini ni mtu ambaye ananipa sifa sana. Kwa muziki wa Diamond unapigwa sana. Actually ndio hiyo, Diamond ndiye anasikika sana unless hao wamefanya collab, labda kama kwa sasa hivi unasikia nyimbo ya Jux inapigwa sana, lakini nyingi ni Komasava, ndio ilikuwa ina sasa hivi ina trend sana. Yes, kwa hiyo Lolo Femi pia imeingia kwa sasa hivi, lakini mostly ni nyimbo ambazo zinatokea kwenye hit songs za Diamond Platnumz.
Okay. Unauona mziki wa Tanzania ukishika kasi kwa muda gani hapa? Kwa sababu tumezoea Nigeria wako kila mahali, lakini Tanzania unasikia tunaingia tunatoka, tunaingia tunatoka. Sasa hivi unaweza ukasema kwamba Tanzania hapa pia ina soko.
Oh yes, Tanzania na soko sasa hivi naweza kusema wa Nigeria tumewatilia mguu, wa Nigeria tumewashika koo vizuri sana. Ni vitu vidogo tu ambavyo Watanzania na artist wanatakiwa waongeze ili tufike kabisa kwenye peak wa Nigeria, lakini mpaka sasa hivi kama tu kwenye marathon lazima wanageuka, wakiangalia nyuma wamwangalie mwingine, wanamwangalia Mtanzania anakuja kwa spidi. Kwa hiyo ni vitu vichache mimi ambavyo naviona wasanii wanatakiwa waongeze ili mziki wetu uwe kabisa kwenye hiyo peak. Japo Nigeria ni wengi Europe, Nigeria ni wengi kwa dunia, population yao ni kubwa kulingana na Watanzania, lakini ukiona wana recognize sisi, basi ujue hata uchache wetu tunaweza tukia just vitu vidogo ambavyo mimi naviona.
Yeah. Kama kitu gani?
Kama Watanzania, wasanii wengi natamani waji associate sana na watu kutoka Europe.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Europe kuwa na internet ni kitu cha kawaida sana, lakini nyumbani kuwa na internet ni kipengele fulani. Ukilinganisha population ya hapa wanaotumia mitandao ni wengi kuliko ambao hawatumii, lakini nyumbani nahisi mtu mwenye wifi ni wachache sana kuliko ambao wana wifi ambayo ikifika usiku anazima bando.
Okay.
Na hiki mfano mzuri ni kama zamani Kongo, wakati wamekatazwa kuja kupiga mziki hapa kulingana na mambo ya kisiasa za nchi yao, mziki wa Kongo ulishuka sana kwa sababu wasanii wengi walikuwa waji Europe. Kwa hiyo hata ile recognition ikawa imepungua ya watu kutafuta nini, na wasanii wakawa wamebweteka, hawezi kutoa hit song kwa sababu Europe walikuwa wamewabana, wanatakiwi kuja.
Okay. Okay.
Lakini angalia sasa hivi bado wameruhusiwa kuja Europe, muziki yao kidogo imeanza kupanda. Unasikia kuna kolabo ya Ferre na Rayvanny, nini, Koffi unamuona ana hit, ni kwa sababu wamerudi Europe. Kwa hiyo wasanii wajaribu kufocus sana na huku, kwa sababu huku stream ni nyingi sana. Kuingia kwenye wifi ni kitu rahisi sana, kuingia YouTube hata masaa 10 mtu hawazi bando, kwa sababu wifi ziko for free.
Yeah.
Hiyo inakusaidia msanii ujulikane sana na nyimbo zako zipigwe sana. Lakini kwa hiyo ndio hicho ambacho mimi nakiona wasanii wengi, ukiwa unatunga, ukiwa unafanya matangazo, hakikisha unatafuta diaspora, unakuwa nao karibu sana, kwa sababu stream ni kubwa sana.
Yeah. Sasa diaspora ndo nyie sasa unafanya kazi na wasanii wapi pale nyumbani?
Pale nyumbani nishafanya kazi na wasanii wengi. Namba moja nishafanya na Diamond Platnumz, nishafanya na Ommy Dimpoz, nishafanya na Shilole, ni wengi sana, ni wengi. Nishafanya na Christian Bella. Kwa hiyo najikuta sana ni mzalendo zaidi ninapokuja swala la ubongo, mimi nakuaga na kiherehere.
Okay.
Yeah.
Sasa unaposema Schengen DJ unapiga hizi nchi za huku, sehemu gani na nyingine ambayo unapiga na muziki wa Tanzania unaona pia bado unafanya vizuri huko?
Yes. Ndio. German napiga sana.
Okay.
Sweden, Stockholm nishapiga sana, Denmark nishapiga, Belgium hapo namaanisha Brussels, Antwerp. Na hiyo kila ninapoenda nashukuru Mwenyezi Mungu anakubali kile ninachokifanya, na ndiko nilikopata jina la Schengen DJ.
Okay. DJ Must, kwa mtazamo wako sasa hivi unafikiri wasanii wa Tanzania wakija Netherlands kufanya show kutaitika?
Sasa kinaitika sana ukizingatia kwa system ya Netherlands, sio nchi ambayo ina party sana, especially kwa kuleta wasanii.
Okay.
Hiyo ni kulingana na system yao ilivyo, wameibana sana kwenye mambo ya entertainment.
Okay.
Kwa hiyo akitokea msanii tu akatoboa akawezekanika kuja kufanya show, lazima itike sana, especially kwa zile A-list ambazo zinajulikana sana, akija lazima ibambe.
Okay. Msanii gani unatamani aje hapa kupiga show?
Sio mimi nitazungumza kwa niaba ya mashabiki ambao kila saa wananiomba, tafadhali tunaomba Diamond arudi tena, tunaomba Diamond arudi tena.
Rudia tena.
Hicho ni kilio cha kila Netherland, ni kilio cha kila Belgium, kwa sababu kutoka hapa na Belgium ni dakika 30 ama 45 ama lisaa.
Ehe.
Kwa hiyo ni kilio kikubwa sana ambacho bwana, tunaomba Diamond arudi, kwa sababu kipindi kile amekuja ndiye alikuwa ametoa nenda kamwambie Mbagala.
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana. Kwa hiyo sasa hivi I say akidondoka Diamond sijui tutafanyaje.
Yeah. Pengine akitoka Ufaransa ataunganisha huku.
Inaweza kuwa jambo la msingi sana. Hebu Diamond fanya hicho kitu I say.
Bigi, umemsikia DJ Musti anakwambia ukitoka Ufaransa dondoka hapa Uholanzi kwa sababu Watanzania wamemisi show yako, wamemisi mziki wa Tanzania na hapo una mashabiki wakubwa sana. Ni Adela Tilia nikiwa hapa Uholanzi na DJ Musti ndo mwenyeji wangu pia leo ameweza kunipitisha maeneo mbalimbali.
Kuweza kuenjoy mandhari ya Uholanzi, kukutana na Watanzania ambao wako huku. Kwa hiyo nikwambie hivi, Swahili Day, mambo vipi?
I say Swahili Day, mambo ni moto.
Naambia wewe ndio DJ wetu.
Mimi ndo DJ, actually ndo DJ wa Tanzania na East Africa pia. Nashukuru Mungu, Kenya, Burundi wananikubali, lakini tuna Swahili Day inayokuja mwezi huu ujao, tuseme mwanzo wa wiki tarehe 10, hiyo itakuwa ni bomba sana. Ndio maana ninasema ni bomba kwa sababu mimi kitu cha Kitanzania nakivalia njuga na ni experience ya kutosha zaidi ya miaka 10, na kama nimekuambia nimefanya kazi na Diamond ndo ametoa, nenda kamwambie, kwa unaweza kujua experience ipo ya kutosha, exposure ya kutosha. Kwa hiyo hii Swahili Day inayokuja na kushauri usiondoke. Kuna nyama za kutosha nyingi ambazo utakuwa utaziona hapa, yani namaanisha details nyingi utaziona.
Siondoke.
Watanzania wote ambao sasa hivi hujawaona, hiyo siku wote watatoka mapangoni utawaona pale.
Yeah. Asante.
Ndio.
Anaitwa DJ Must au Schengen DJ ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wewe Mtanzania. Ni kama balozi kwa sababu DJ.